Mtaa umerara unataka ni uchangamshe. Mtaa umerara. Hapo sina nataka kumchangamsha. Asubutu. We dada we, hamna kupita hapo.
Nisipite huko na huku kuna nini?
We, tangia juzi mtaa umefungwa na mimi ndo mlinzi hapa nalipwa. Kwanza asubuhi mpaka hadi hapa. Hamna kukatisha kwenda huko.
Hivi wewe dada mzima?
Na akili zangu timamu.
Kabisa zimetimia.
Nakwambiaje sio bungeni ndio walikokataza mpaka mtaani kwetu umekataza. Hamna kupita umevaa hivyo. Wewe jua ulivyovaa unaenda kumchangamsha nani? Rudi ulikotoka. Badilisha nguo ndio upite hapa.
We, sasa napita.
We. Unasemaje? Nitakudonoa kama nyoyo za mgonjwa.
Wewe utakuwa na utindi wa ubongo, sio bure.
Hakuna kupita.
Haina shida, njia ziko nyingi tunapita hata huko.
Wewe umekataza. Wewe hakuna kupita. Hakuna kupita hata huko, hakuna kupita huko. Unijui vizuri wewe.
Kwani wewe dada umeamka na mimi leo eh?
Kabadilisha nguo.
We?
Utachanganya ngumi na mchanga iwe nzito. Unajua vizuri.
Sio shida.
Kabadilisha nguo huko. Mgonjwa nini? Angalia kwanza.
Unanionea gere tu, una lolote.
Wewe una chote shape gani hiyo?
Toka.
Shape kinilalia mtu mwili unamuuma asubuhi.
Kweli. Alafu kitu mingine napendaga sifa kweli yani.
Kabadilisha nguo.
Bwana nenda bwana, usinichanganye mimi.
Angalia kwanza.
Shamba tu.
Shamba limiguka tembe.
Unanionea gere.
Huna lolote.
Nitapita mimi.
Kabadilisha nguo, kabadilisha nguo. Nakwambiaje sio bungeni tu mpaka mtaani. Tumekataza kupita watu wanaovaa namna hiyo. Nimeshamchangamsha mwili wangu mwepesi, apite aende huko. Kuna bwana wangu huko akanitegetege nini? Kumbe watu wanavyokataza watu wasivae mavazi wana mbinu zao.